Mtazamaji wa Boss TV, hawa ni baadhi ya mashabiki wa Yanga. Tunazungumzia kuhusiana na mechi ya jana, nini ambacho walikifanya katika timu yao kuweza kupata ushindi. Ungana nami, mimi ni Hadi Hamisi wa Boss TV.
Kitu cha kwanza, ukiondoa kocha, ukiondoa wachezaji, kuna mtu pale anaitwa CEO. Yule mzee ni mzoefu wa mashindano haya. Amekuwa Mazembe kwa miaka 12, ana uzoefu, ameifanya Yanga kuwa na utulivu. Siri ya kwanza kabisa Yanga kufika pale walipo ni utulivu ulio ndani ya klabu. Kila nyanja ina watu sahihi. CEO amesimamisha klabu kuwa na heshima yake. Alafu jambo la pili, tuna benchi la ufundi wataalamu. Jamani, profesa unamuona kila mechi ina mfumo wake. Mfano mechi ya jana ni tofauti na mechi ya nyumbani. Mechi ya jana kacheza kitaalamu, wale wenzetu wameshindwa kujua kwamba ana mfumo gani, na baada ya kugundua wanagundua yeye ashamaliza kazi yake. Wewe amechagua viungo wanne kati, hawawezi kupita kati. Na Marumo kiutaalamu wanacheza mpira mzuri, pasi za katikati, wanapenda wapitie kati. Walipoona kwamba hapo ni pagumu, wanakwenda kushoto, kulia, bado tumefunga mkanda. Ni utaalamu. Nabi ni mtaalamu, ameshinda kwa sababu ya uwezo wake. Ana uwezo wa kusoma mechi, ana uwezo wa kutoa ushauri kwa wachezaji na wakamuelewa.
Ni utaalamu wa fundi Nabi na uzoefu wake. Lakini kuna tetesi ambazo zinasemekana kwamba huenda Fiston Mayele tukawa hatunaye Tanzania. Je, wewe kama shabiki hizi tetesi unazichukuliaje? Zina ukweli ndani yake ama ni ushabiki tu?
Mpira ni biashara, mpira ni biashara. Kama watafika bei wakaleta hela ya maana, Mayele anaondoka. Jicho lilotumika kumuona Mayele itatumika tena kutafuta mchezaji mwingine mzuri kama Mayele. Hilo wala lina shaka. Ili mradi walete hela za kutosha. Yanga sasa hivi ina watu wenye macho ya mpira. Yanga ina watu wa mpira. Yanga ina matajiri ambao wanajua maana ya mchezo. Kwa hiyo mimi sina hofu na hilo. Tutapata Mayele zaidi ya Mayele. Wapo.
Yanga wana watu ambao wana ufundi na mpira, wanaangalia mpira, wanatafuta nini ambacho waboreshe ili kusudi kuwapa furaha wachezaji wao. Lakini pia tuangazie mechi ambayo inakuja. Je, unaionaje mechi ambayo inafuata? Hii timu ambayo inafuata, je, kombe litafika Tanzania?
Niliangalia na kwa uwezo wa Mungu tulipofikia tunamwachia Mungu. Lakini kwa ujumla kiutaalamu wale hawatishi sana. Nimeangalia mechi yao na ASEC hawatishi sana. Mechi ya raundi ya kwanza, mechi ya raundi ya pili hawatishi sana. Kimsingi sisi tuna kocha mtaalamu. Tutatumia mbinu zetu hapa nyumbani, tutaiwini game. Tunapokwenda kule tutawalazimisha wafuate tunachotaka sisi, tutarudi na ndoo. Mimi nitakuwa mmojawapo kwenda kupokea uwanja wa Taifa, na nitakualika uwe mmojawapo katika wale watakaopokea kombe uwanja wa Taifa. Yanga imedhamiria. Yanga tuna nguvu moja, tuna ushindi wa lazima, utake usitake. Hivi wewe chukulia, toka haya mashindano yamefanyika, tumeshinda mechi ngapi nje ya nchi? Unaogopa mechi hiyo ya mwisho? Tumeshinda mechi ngapi? Hiyo inakuonyesha kwamba Yanga ni tofauti na Yanga uliokuwa unajua miaka ya nyuma. Kuna watu wa mpira pale. Dada, wewe hilo nalo ni swali la kuuliza kweli? Yaani wewe unauliza finali tunacheza ugenini kwamba tuchukue. Mimi nimefurahi sana kwa kumalizia mechi nje ya nchi. Kwamba tuchukue ndoo twende uwanja wa Taifa tujazane tukakombe tupoke ile mzigo wetu. Tujenge historia yetu.
Mimi nasubiri mwaliko bwana kutoka kwa shabiki wa Yanga pindi pale kombe la shirikisho litakavyoingia pale Taifa.
Njoo, furahi.
Ungana nami, bado wachambuzi ni wengi na mambo ni mengi. Hawa ni baadhi tu ya utamu kutoka timu ya Yanga Africa, mashabiki wa Yanga wenye timu yao.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.